Na viunga vyake kisha Magomeni. Leo tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Stadium Benjamin. Baada ya hapa tunaelekea Mbagala kwa ajili ya kuendeleza hamasa, kuwaita wanasimba waje Benjamin William Mkapa kwa wingi kuja kuiona timu yao na kuja kuandika historia kwa pamoja. Mwaka 2003 taifa hili la Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, taifa pendwa na adhimu, liliandika historia baada ya Simba kumtoa Zamalek ya Misri. Watu wengi wakashangaa, why Simba, why Simba imewezaje kumtoa bingwa ambaye alikuwa ameshindikana kipindi hicho, Ahly ya Misri mwaka 2003. Sasa nawaambiaje, nawaalika tena Watanzania tena mwaka huu tarehe 24, tarehe 29 mwaka 2024 mwezi wa 3, Ijumaa hapa Benjamin Mkapa, itakuwa saa 3 usiku. Waje tuandike historia pamoja ya kumtoa kwa mara nyingine Mwarabu tena wa nchi ile ile wa sehemu ile ile National Ahly, bingwa ambaye ameonekana ameshindikana. Sisi tunasema mzigo mzito kabisa Simba Sports Club, na Simba ndio timu pekee ambayo ina uhakika wa kuweza kuwafuta vigogo wote wa Afrika. Tunamheshimu, tunamkaribisha National Ahly hapa Benjamin William Mkapa, lakini hatumuogopi kwa silaha ambazo tunazo, kwa maandalizi ambayo tumefanya. Tunaona kikosi kimetoka Zanzibar jana, kimerejea bara, tumefanya program ya mazoezi kwa muda wa wiki moja chini ya Mwalimu Benchikha, kocha bora kabisa Afrika, kimerejea jana kuungana na wanasimba hawa wanawasikia kuelekea mchezo mkubwa wa robo finali ya CAF Champions League. Hii ni dabi ya Afrika kwa sababu bingwa mtetezi tunazungumzia National Ahly anakwenda kupambana na bingwa namba na timu namba 5 barani Afrika. Maana yake ndio dabi ya Afrika hiyo, ndio mchezo pekee mkubwa katika hatua hii ya robo finali. Binafsi nawaita wanasimba wote, ndio mchezo mkubwa pekee katika hatua hii ya robo finali kwa sababu ni timu namba 1 barani Afrika, bingwa mtetezi wa kombe hili msimu uliopita anakwenda kucheza timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Sio maneno yangu, ni maneno ya CAF kwenye mpira wao.
Kaka, kuna masandawana na majirani zenu.
Ni mechi ya kawaida kwa sababu Masandawana iko nafasi ya 3 baada ya Afrika kwa ubora. Nafasi ya kwanza National Ahly, nafasi ya pili Wydad, nafasi ya tatu Masandawana. Kwa hiyo mimi nacheza timu namba 1. Kwa Masandawana kwa National Ahly ni bingwa barani kwa mafanikio, kwa CV na kwa ukubwa. Umeelewa? Then Yanga iko nafasi ya ngapi barani Afrika kwa CAF ranking? Iko nafasi ya 11. Mimi Simba Sports Club niko nafasi ya 5. Uweje mchezo wao ndio mkubwa kuliko mchezo wetu sisi. Mchezo wetu sisi ndio mchezo mkubwa na ndio mchezo pendwa kwa sababu ya aina ya wapinzani ambao wanakutana nao. Wydad, National Ahly dhidi ya klabu ya Simba. Hii ndio mechi ambayo rais wa CAF anakaa mezani yeye na familia yake anakula popcorn huku akitazama mchezo huu. Rais wa dunia wa FIFA wa mpira wake duniani Gianni Infantino anakaa sebuleni yeye na familia yake anaangalia mchezo huu
Kwa Motsepe atakuwa anawaangalia Simba.
kabisa, na ameshanitumia ujumbe kwamba atakuwa live anatutizama
Mo dokta.
kabisa.
Kaka, mwezi mtukufu tumefunga.
Mimi ni rafiki yangu Dr. Patrick Motsepe na huwa naongea naye.
Kaka, mwezi mtukufu tumefunga kaka.
Ni rafiki yangu, huwa naongea naye always, nafanya naye mazungumzo, tunapiga story, tunawasiliana na muemail, huwa na email. Ni my friend. Hataki kuamini. Mimi nawasiliana mpaka na John na Trump, Donald Trump, rais wa Marekani mstaafu. Mimi nawasiliana mpaka na Joe Biden, rais wa Marekani. Why not rais wa FIFA? Mimi Dr. Mohamed bwana, CV yangu kubwa. Mimi mdau wa mpira. Mimi football pundit halisi. Tofauti na kuwa mshabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni msemaji wa tawi kubwa. Tawi la Simba ndio FA. Unajua?
Bana Dr. Mo, miaka takriban 20, 21 imepita tokea historia imeandikwa ya Zamalek alitoka kwenye uwanja wa Uhuru. Leo anakuja Al Ahly kwenye uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Ni karibu na maadhi yalipomkuta, madhira yalipomkuta mwenzake. Nini ambacho wana Simba mnajiamini nacho, mnaamini hii historia inakwenda kujirudia?
Yes, historia imejirudia, la mgambo limelia, manake kuna jambo. Taa ya kijani imewaka, manake usikae njia panda, utagongwa. Ilikuwa ni mwaka 1974 ilitoa Mahali Kubra ya Misri, ilitoa kwa mashindano yao mwaka 1974. Imepita miaka karibia 50 hapo mpaka leo mwaka 2024. Manake takwimu tukiangalia, tuna historia nzuri ya timu za Misri. Yaani kila ambapo Simba inaishtua dunia na inaishtua Afrika kwenye medani za soka, basi inakuwa imetingiza Misri. Ilimtoa Mahali Kubra mwaka 2000, mwaka 74.
Zamalek ya Misri alikuwa ameshindikana, alikuwa ndo mbabe wa Afrika miaka hiyo mwaka 2003, sio na vizuri huyo kipindi hicho Suleiman Matola, Guardiola mwenyewe alikuwa fundi wa ball, alikuwa ni mmoja wapo wachezaji wakia Ramazani Waso, fundi kabisa, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa mmoja kikosi ambacho kinaunda kikosi hicho, sio naelewa vizuri. Kwa hiyo kila ambapo Simba akitikisa dunia, maanake anaigusa Misri. Tuligusa Misri mwaka 74, dunia ikatikisika, tukashangaza Afrika. Tukagusa Misri mwaka 2003, kumtoa Zamalek, dunia ikatikisika, tukashangaza Afrika. This time around tunaigusa Misri tena, dunia ikashtuka. Afrika itatingishika baada ya kumtoa mbabe wao wa miaka 11 mtawaliwa National Ahly. Na sisi tunasema inawezekana kwa mamlaka ambayo tumepewa. Nakemea mapepo yote yashindwe na yalegee kwa uwezo wa Mungu. Kusiwe kuna mchezo mchafu, kusiwe kuna dhamira chafu dhidi yetu sisi Simba Sports Club, na Mwenyezi Mungu tutie nguvu kwa uwezo wako na malaika wako. Inshallah siku hiyo tutoke na ushindi. Wana Simba tuko pamoja na wewe, tuna imani kwa uwezo wako. Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea na hajawahi kutuacha salama.
Lakini nao wanamuomba ujue.
Mungu mtukufu, inshallah tunamuondoa National Ahly siku ya Benjamin Mkapa.